Mama mjamzito huwa ndani ana kijusi. Kile kijusi huwa kinapokuwa ndani ya tumbo la mama, huwa hakili, akitafuti chakula, hakinywi maji kwa kutumia mdomo, hakitafuni kwa kutumia meno. Lakini pia kazi zote, sijui kujisaidia na vitu gani vyovyote, havitumii haya maumbile yetu kama sisi tulionayo sisi. Kile kijusi fetus kinatumia kitu tunakiita placenta. Hebu angalia sasa, the Holy Spirit spiritually act as the placenta between a mother and a fetus. So when I'm talking about mother, mother is God. Kuna muda pia Mungu anafananisha upendo wake na wa mama, lakini pia anajidhihirisha kwamba upendo wake Mungu ni zaidi ya upendo wa mama. Kwamba mama anaweza akamhurumia mtoto wake, hawezi kumwacha, kwa atamhurumia, lakini Mungu ni zaidi ya upendo wa mama.
Oh yes.
Kwa hiyo tunafananisha hapa Mungu tunamfananisha na bodi la mama. Lakini wewe mwanadamu tunakufananisha na nini? Na fetus kule tumboni. Alafu Roho Mtakatifu ni hii placenta. Sasa hebu angalia katika placenta, hebu angalia kitu kilivyo. Unapokuwa mtoto kule, your mindset, akili yako, the normal brain does not work. Unaelewa? Wewe unapokea msaada moja kwa moja kutoka kwa mama. Hautaomba kwamba mama, naomba uniletee chakula fulani. Placenta huwa ina detect kitu kinachotakiwa kwa mtoto kinakuja. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa sababu yeye hujishughulisha sana na nini? Na mambo yenu. Kwa Mungu anajua kitu gani tunakihitaji kwa wakati gani. Na kama anajua tunahitaji kwa wakati gani, amemwachia Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu yupo ili kutupa kile kitu tunachokihitaji kwa wakati fulani. Mtoto yuko kule tumboni hana hili wala lile. Lakini nutrients zinapita, zina pass through the placenta kwenda kwa mtoto. Si unaona sawa sawa? Lakini haya hapa ni maajabu mengine. Look here. Ni kwamba placenta huwa hairuhusu vitu vyote kupita. Huwa hairuhusu vitu vyote kupita. Kuna vitu maalum ambavyo huwa vinapitishwa pale. Huwa hairuhusu pathogens kupita. Unaelewa? Kwa unapokuwa mtoto, unapokuwa kwa Yesu, maana yake jione wewe ni mtoto. Kwamba hauwezi kupinga mashambulizi ya adui. Tulia as a fetus in the mother's womb. Tulia. Alafu placenta itazuia matatizo yasije kwako. Haitaruhusu pathogens kuingia ndani yako. Kitu gani kinaruhusiwa kupita pale? Nutrients. Ni hormone, immunity zinaruhusiwa kupita pale kwenye placenta kwenda kwa mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba Mungu anatuwazia mema. Anasema mimi Mungu nakuwazia mema. Uwe na uhakika kwamba Mungu anakupenda. Kama Mungu anakuwazia mema, maana yake hatoruhusu mabaya yakupate. Hatoruhusu mabaya yakupate. Ndio maana Biblia sometimes inasema kwamba kama mkiupokea wokovu kama watoto wachanga. Si unaelewa? Anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa sababu watu kama hawa. Sikiliza, haijasema kwa sababu ufalme ni wao. Imesema watu kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Yaani maana yake inamchukulia mtoto as an example. Yaani maana yake kuokoka, ukienda kwenye stage inaitwa kuongoka, maana yake unafikia wakati wa kuwa kama mtoto. Maana yake mtoto yuko ana wait msaada wake, anamtegemea baba, anamtegemea mama. And the Holy Spirit anatutaka sisi tunyenyekee kama vile fetus ilivyo ndani ya tumbo. Hangaiki, haiombi sijui nataka nini. Inatulia. Mungu anakupimia what you need. Usihangaike kutafuta nini. Mwambie Mungu ninahitaji nini, alafu Mungu atakuelekeza kitu gani unataka.
Amen.
Mungu atakuelekeza kitu gani unatakiwa upate. Mungu atakuonyesha kitu gani unatakiwa uwe nacho kwa wakati huo. Na Mungu atakuonyesha hicho kitu kinapatikana wapi. Tulia kama mtoto mchanga ndani ya tumbo. Sikiliza sasa. Tumezungumzia kwa habari ya association, maanake ni ushirika. Jamani, sisi katika ushirika huu hatuna hisa. Hebu angalia placenta. Placenta ni center ya association kati ya mama na nani? Na mtoto. Mtoto huwa hampi chochote mama. Mtoto huwa hampi chochote mama. Mtoto huwa an excrete. Manake huwa anatoa waste product, metabolic Wastes.
Yeah.
Yaani manake ile nutrients ambayo imekuja ndani ya mtoto ikatumika, ikishatumika imeishiwa kazi, huyu mtoto anarudisha kutumia umbilical, anarudisha uchafu kwa mama.
Yeah.
Mama ndo anapokea ule uchafu. Ndio maandiko yanasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Sisi kazi yetu ni kumtwika tu Mungu fadhaa. Hatuna kitu cha kumpa Mungu.
Yeah.
Hatuna kitu cha kumpa Mungu sisi. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema tukutoa sadaka na nini, just shukurani, na hiyo shukurani haimbadilishi Mungu. Hii inaonyesha tu kwamba sisi tuna shukurani mbele za Mungu. Unaelewa sawa sawa? Kitu gani kingine ambacho mtoto anampa mama? Carbon dioxide. Je, mama anatumia carbon dioxide? Aipeleke wapi? Vile ni fadhaa tu, ni matatizo. Kwa hiyo we have the association but we are not, hatuna kitu cha kumpa Roho Mtakatifu kikubwa ili atusaidie. Sisi tunampa matatizo tu. Tunampa matatizo, tunampa uchafu, tunampa fadhaa, tunamtwika yeye. Sikiliza, manake nini? Tunakutaka sasa wewe unapopata matatizo, unapoingia katika changamoto ya maisha, mtu wa kwanza kumtafuta awe Roho Mtakatifu.
Amen.
Usimtafute rafiki yako atakushauri ovyo. Usimtafute mme wako atakushauri ovyo. Mtu wa kwanza, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ndo aliyekupata mme. Mtu wa kwanza wa kumshirikisha matatizo yako ni Roho Mtakatifu. Ndio, Roho Mtakatifu nahitaji hiki. Roho Mtakatifu atakupa nani akufate, au atakuletea nani awe wa kwanza kufariji. Atakuonyesha mtu sahihi.
Amen.
Unapokutana na changamoto, wa kwanza kumweleza jinsi gani unajihisi, mweleze Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu yupo karibu yetu, maana yuko ndani yetu. Anasema kwamba hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Bwana anakaa ndani yenu. Hiya, sikiliza, Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu mimi. Manake ni mtu wa kwanza kumweleza matatizo yangu. Mimi natakiwa nipeleke shida zangu kwa Roho Mtakatifu. Marafiki wana ushauri mzuri, lakini ule ushauri sometimes waga unapelea, kwa sababu wao pia huwa wanaingia kwenye matatizo. Roho Mtakatifu hajawahi kuingia kwenye matatizo. Si unaweza kangalia hicho kitu, eh? Yaani ni kwamba marafiki ni wazuri, wanaweza kutushauri. Marafiki ni wazuri, wanaweza kutupa mambo fulani, wanaweza kutufariji, lakini na wao huwa wanahitaji kufarijiwa pia. Lakini Roho Mtakatifu, placenta ile, sisi tunapeleka ni carbon dioxide, materials na vitu vingine vya ajabu ajabu, we excrete through the placenta. Manake sisi hatumpi chochote Roho Mtakatifu. Kwa katika uhusiano ambao tuko nao na Roho Mtakatifu ni uhusiano ambao hauhitaji mbwembwe. Kuna watu wanasema eti Mungu anasaidia mtu anayejisaidia. Huu ni uongo. Mungu hasaidii mtu anayejisaidia. Kwa sababu wewe hauna cha kujisaidia. Kama kuna watu wangekuwa wanajisaidia basi hata wangejibadilisha hata kidole wakaweka hata urefu. Kwa mfano mimi na vidole vifupi hapa, ningeongeza hata kidole ikafika hata hapa yani.
Lakini haiwezekani.
Lakini haiwezekani. Maana hawezi kujisaidia. Isipokuwa maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Maana Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Sio anakutaka ufanye kazi, yani kwamba ujisaidie. No, yani Mungu anakuelekeza cha kufanya. Before you start anything, unamwambia Roho Mtakatifu nifanyaje? Roho Mtakatifu anakuambia anza hiki. Nimefikia hapa Roho Mtakatifu nifanyaje tena? Anakuambia fanya hiki. Nimefikia hapa nifanyaje tena? Anakuambia fanya hiki. Anasema nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Unaelewa hicho kitu? Yaani nitakushauri. Yaani sikushauri afu nakwambia go and do. Sikufundishi hapa afu nakupatia cheti cha degree nenda ukajitegemee. Nikimaliza namaliza kukufundisha nakwambia twende tukafanye ile kazi. Huyu ndio hiyo Roho Mtakatifu. Tuna walimu wanatushauri vizuri, inspirational speakers wanazungumza mambo mazuri, lakini wakati tuko tuna apply zile knowledge waliotupatia wanakuwa wako mbali. Kwa hiyo ni rahisi hata kukosea. Unaelewa? Lakini Roho Mtakatifu alivyokuwa mwalimu mzuri, anasema atatujulisha yote. Atatushauri aje likitutazama. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu huwa anatumia maisha kama shule. Anatumia maisha as the center of school. Kwa hiyo inaitwa in the job training. Yaani uko kazini anakwambia, oh mwanangu umekosea. Change this, do this. Yaani Hivi ndio unavyotakiwa uishi na Roho Mtakatifu.
Amen.
Uwe na relation na Roho Mtakatifu kisa kwamba nothing you do without associate him. Hebu jamani tujue kwamba tunapompokea Yesu, tunapookoka, hatutumii nguvu nyingi kumpendeza Mungu. Tunashinda ya dunia kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu yupo kutusaidia ili tuweze kushinda dhambi.